Anaitwa nani huyu? William Ruto. Wakenya sio wajinga. Wakenya hawako na akili timamu. Huwezi kuwadanganya ati wewe ndio utamaliza mambo ya ufisadi hapa Kenya, na wewe ndio mwanzilishi na mwisho wa ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Shida ambayo tunataka kumaliza katika nchi yetu tarehe 9 tukiongozwa na baba ni mambo ya ufisadi. Na mambo ya ufisadi inaweza malizwa kwa kushinda William Ruto katika uchaguzi. Kwa sababu William Ruto kushinda ni kuendeleza ufisadi katika nchi yetu. Si namna hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi hiyo ni kweli? Jambo la pili, mimi nimesikia leo asubuhi tena ati akisema ati anataka kusaidia Wakenya kuleta gharama ya maisha iende chini. Wewe kwani umetoka Uganda ama Tanzania? Si wewe ni deputy president ya Kenya? Leo asubuhi nimekutana naye kwa barabara akiendeshwa na magari karibu 50 na mapikipiki karibu 5. Na yeye ndio deputy president. Kwa nini usifanye maisha ya gharama chini sasa hivi vile uko ofisini? Unafikiri Wakenya ni wajinga? Mimi nataka kuambia wewe, lazima tukushinde, baba aingie, ndio baba alete gharama ya maisha chini. Kwa sababu mwaka 9 ulikuwa ndani ya ofisi, ulishindwa kurudisha gharama ya maisha chini. Hii gharama haikupanda leo ama jana. Miaka 9 hii yote ilikuwa inapanda na ulikuwa deputy president ya Kenya. Sasa hii ndio unakuja kudanganya Wakenya ati mimi yeye ndio anaweza. Na mambo moja ambaye imefanya gharama ya maisha iende juu ni ufisadi. Ni pesa ambayo imeporwa kutoka wananchi.